Wakazi wa kitongoji duni cha Kiambiu waliokuwa wakimiliki nyumba 41 pamoja na ekari 7 za ardhi bila ya kutoa malipo kwa wamiliki halali wa nyumba hizo, sasa wamezirejesha kwa wamiliki wao kupitia mradi wa Tuna Uwezo Kenya ulioanzishwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali.
Ilikuwa ni furaha tele kwa wamiliki halisi wa nyumba 40 pamoja na ekari 7 za ardhi baada ya kila mmoja wao kuweza kurejeshewa nyumba hizo zilizokuwa zimechukuliwa kutoka kwao kwa njia isiyo ya halali. Mradi huu wa Tuna Uwezo Kenya ulianzishwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali, lengo kuu ikiwa ni kurejesha amani katika kitongoji hiki cha Kiambiu katika eneo la Eastleigh.
Nikaa chini nikafikiria, nikaguzwa kwa roho, nikaona hiyo mali kama ni yangu na mtu mwingine amekalia, nijisikia namna gani?
Nyumba hizi zimekuwa na mvutano kwa muda mrefu baada ya kuzuka tetesi kuwa zilimilikiwa na watu wapya baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2007 na 2008, ambao pia walisusia kulipa kodi za kila mwezi bali na kutoa vitisho kwa wamiliki wake halali.
Solving this problem peacefully and in dialogue, that is the way, that is the path, that is the future.
The focus really now has to go to the grassroots so that we can have this reconciliation mashinani.
Hii ni awamu ya pili ya mradi huu ambapo katika awamu ya kwanza nyumba 20 zilirejeshwa huku nyumba zaidi ya 100 zikiwa hazijarejeshwa kwa wamiliki wake. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.